Naam, kwanza tunaomba Allah tabaraka wa taala atie baraka umri wako.
Amin.
Lakini kadhalika ikiingia katika swali langu, ulishazungumza mwanzoni kuhusiana na bayani ambayo ulitoa kuhusiana na Dr. Islam. Sasa hii mada ambayo umezungumza hapa bila shaka ni mada ambayo inaendana hasa katika upande wa kuwapenda maduat au watu ambao wale kanisa ambao wanalingania hasa katika masuala ya dini. Sasa nikija hapa ni zipi nasaha zako, kwa sababu baada ya kubainisha kadhia ya Dr. Islam wapo ambao walichukia, yani hawakupenda kile kitendo ambacho ulikifanya. Kwa hiyo ni zipi nasaha zako ambazo kuna watu hawa watu ambao hawakupenda zile bayani ambazo ulizitoa? Lakini kadhalika jambo la pili umesema tukukumbushe, ukishapita mwezi mmoja, yani ulimpa yule bwana mwezi mmoja ukishapita ukumbushe. Sasa tunatumia pia fursa hii kwa sababu hatujasikia chochote kutoka kwa Dr. Islam, na sisi leo tukukumbusha pia shehe wetu kwamba nani mpaka sasa hivi hatujasikia kauli yoyote kutoka kwa mpaka hakika.
Ndio kuuliza swali kwanza kabla sijakujibu. Kuna kawaida wazungumzaji wanapokuwa wanazungumza, anapotaka kulizungumza jambo fulani au kumzungumza mtu fulani, anawapanga watu kwanza. Mimi nitazungumza mada hii, alafu wewe pale uliza swali, alafu mimi nitajibu hivi. Sawa, wapo wazungumzaji hao wa namna hiyo. Nimekupanga wewe? Wallahi mimi sijampanga wala sikujua kama atauliza swali hili. Hata ningempanga ingekuwa si vibaya, lakini sijafanya hivyo. Yeye mwenyewe kaelewa katika muhadhara huu kwamba miongoni mwa mambo hayo na hili nayo inaingia, kauliza. Kwa hiyo sijampanga mtu. Umeelewa? Nataka muelewe hivyo. Mimi nataka kusema, nataka kutoa majibu hapa kwa ufupi kuhusiana na Dr. Islam. Mimi sikumzungumza kwa sababu binafsi kwamba mimi na yeye twagombania kitu fulani, kwa sababu sina ukaribu na yeye mimi, wala hatujuani kabisa, wala hakuna chochote tulichokhtalifiana huko nyuma mimi na yeye katika mambo binafsi wala mambo ya dini, kwa sababu nilikuwa simjui na wala yeye hanijui, labda atakuwa anasikia na mimi namsikia tu. Hili ni jambo la kwanza. Sikuzungumza kwa sababu ya kuvutwa na jambo binafsi, labda nina chuki na yeye, wala si kwa sababu kwamba twapenda tu sisi kuwasema watu bure bure, kwamba hao bwana katika da'wa yao kila mtu ataka kumsema, kila mtu ataka kumporomosha. Si kwa sababu hiyo, bali sisi tuamini kwamba tuna dhima, tuna jukumu tumelibeba katika shingo zetu na katika mabega yetu, tutakwenda kuulizwa nalo mbele ya Allah Jalla wa Ala. Watakapokuwa wanasimama watu wanazungumza baadhi ya mambo ya kupotosha, alafu sisi tunajua kwamba haya ni mambo ya upotoshaji na tusiyaseme. Mimi naamini kwamba hiyo ni dhima na tutakwenda kuulizwa mbele ya Allah Jalla wa Ala. Ingekuwa ni dhima ya kubeba mizigo, kwamba nibebe mzigo ili nipate riziki, basi niko na hiari kwamba leo nibebe, kesho niutue, kesho nisifanye, kwa sababu ni mambo binafsi. Lakini ni dhima ambayo tutakwenda kuulizwa nayo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mimi naamini hivyo. Kwa nikimzungumza yeye kwa haki nitakwenda kuulizwa, nikimzungumza yeye bila ya haki pia nitakwenda kuulizwa, na ni lazima nitoe majibu mbele ya Allah Jalla wa Ala. Wewe kuna siku ulikaa ukamzungumzia shekhe fulani, haya tuambie, unaulizwa mbele ya Allah. Yani mfano wa hivi sasa, haya waulizwa mbele ya Allah, na unapoulizwa pepo ile pale, moto ile pale, kuna majibu. Sasa huogopi kuwa wewe wasema watu kwa dhulma? Huoni kwamba ni jambo baya? Lakini mimi katika imani yangu naamini kwamba ninachokisema ni katika mambo, wachilia mbali kuwa ni jambo zuri, naamini kwamba napata thawabu kwa hili, na ni sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuweka karibu na yeye. Naamini hivyo.
Kwa sababu ni katika mlango wa kuamrisha mema na kukataza mabaya na kutahadharisha ubaya kwa watu. Kuna ubaya uko wazi na kuna ubaya mwingine umejificha. Hii ni nukta ya pili. Sina mambo binafsi na yeye, kadhalika naamini kwamba jambo hili ni dini na nitakwenda kuulizwa mbele ya Allah Jalla wa Ala. Suala la tatu, mimi sizungumzi ili watu wapende au watu wafurahi, kwamba ulipozungumza watu wengi walifurahi, watu watamsaidia nini mbele ya Allah? Kwa hiyo hatuzungumzi ili watu wafurahi au watu wachukie. Wafurahi, wachukie, lakini sisi vile ambayo tunaona kwamba hili lina sawa tunalizungumza. Sasa kuna maneno baadhi yao wanayasema, sasa amemuhizibisha Daktari Islam kwa sababu kwenda kuzungumza katika msikiti wa mahizbi. Mbona masalafi wao wanakwenda kufanya pia mihadhara kwenye misikiti ya masufi? Kwa masufi wanakwenda kufanya mihadhara na hiyo misikiti ya mahizbi. Pengine anayezungumza jambo hili ni mtu ana elimu, wengine hawana elimu, wasema tu. Kwa hao wanaozungumza pia na wao watakwenda kuulizwa mbele ya Allah Jalla wa Ala. Sisi katika, kama mtafahamu, kama nyinyi mnafahamu, lakini hatukumzungumza Daktari Islam kwa sababu amefanya muhadhara katika msikiti wa mahizbi kabisa kabisa, si kwa sababu hiyo, kwa sababu unaweza kuitwa katika msikiti wa mahizbi au makhurafi, mashia, kwenda kwenye ile msikiti ukasimama ukawabainishia upotevu wao na ukabainisha haki, haki ni hii na hili mnalishika la upotevu, kwa wazi na kwa njia nzuri na kwa adilla. Sio jambo baya, ni jambo zuri. Umekwenda katika msikiti wa masufi, umepata fursa wewe ya kutoa mawaidha na maneno ya haki, lakini awamu muslimin, msikiti wa awamu, yani watu wa kawaida, na wajua kuna udhaifu wa jambo fulani, ukapata fursa ukalizungumza hilo na ukabainisha sunna, sawa, hakuna vibaya katika hilo, wala hakuna anayesema kwamba hilo jambo ni haramu. Na sisi hatukumzungumza katika upande huo, na wao wajua kwamba sisi hatukumzungumza katika upande huo, lakini ni vile vichembechembe vya mahaba ya watu waliojitengenezea kwenye nafsi zao kinyume na sheria. Kilichotufanya sisi tumzungumze yule kwa ubaya ni pale alipojidhihirisha kuwa yuko na mahizbi, watu wanaowatusi wanawachuoni. Yupo na mahizbi, watu wanaowatusi wanawazuoni. Mimi naamini kwamba wewe ukisema kuna kitu chaitwa salafia jadida au hizbu salafi kwa hapa nchini kwetu, ukizungumza maneno haya moja kwa moja wewe wamuunga mkono Salim Abdurrahim Barahiani na kundi lake, si ndio alikuja na lugha hii na maneno haya, akituita sisi kwamba sisi tumekuja na salafia jadida. Sasa afadhali angekuwa anayemsema ni Qasim Mafuta, tukaona kwamba ameamua tu kwa utashi wake kufanya hivi na hivi na hivi, ana chuki naye binafsi, lakini yeye analinasibisha jambo hili na wanawachuoni wa Ahlus Sunnati wal Jamaa. Yeye anachosema kwamba alianzisha salafia jadida ni Sheikh Muhammad Amani bin Ali al-Jami rahimahullahu ta'ala. Yeye Salim Barahiani, hiyo Hizbu Salafi na hiyo salafia jadida mwanzilishi wake ni huyu Sheikh Muhammad Amani bin Ali al-Jami ghafara Allahu lahu wa rahimahu, na akasaidiwa na Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali hafidhahu Allah ta'ala. Hawa ndio waanzilishi wa salafia jadida. Akaendelea kuwataja wengine kina Sheikh Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i na wengineo katika mashaikh walioko al-Mamlakatu al-Arabiyya as-Saudiyya. Mmenielewa?
Nani mwanzilishi? Qasim Mafuta, ha? Abu Hashim Abdul Qadir Hashim, Abu Khattab Abdullah Humaid, nani? Yaani ilikuwa jambo limeegemezwa kwetu sisi lilikuwa sahli, lakini yeye analiegemeza kwamba jambo hili baya na kundi hili ovu limeanzishwa na wanawachuoni fulani, akawataja. Sasa swali hili likaja likaulizwa pale pale, yeye amekwenda kwa wale mahizbi na akaulizwa swali juu ya uwepo wa salafia jadida. Hebu niambieni, alijibu nini? Jawabu alilolitoa la kumuunga mkono Salim Abdurrahim Barahiani. Yeye alitakiwa kama kweli alikuwa yeye ni as-salafiyu na analingania da'wa salafia, alitakiwa awagaragaze pale pale kwamba hii fikra iliyoletwa kwamba Sheikh Muhammad bin Ali bin Muhammad Amani bin Ali al-Jami ndiye mwanzilishi wa hiyo Hizbu Salafi au Sheikh Rabii bin Hadi bin Umair al-Madkhali, hii si fikra sahihi. Wanaosema hivyo kwenye makosa. Kwa nini? Kwa sababu Sheikh Muhammad Amani al-Jami ametakaswa na kupewa tazkia na wanawazuoni wa Kiislamu wa Ahli Sunnah wal Jamaa na kuthibitisha kwamba huyu mtu yuko katika manhaji sahihi akiwa yuko hai na baada ya kufa kwake. Fatawa tumezisoma sisi namna wanawachuoni wanavyomueleza Sheikh bin Baz, Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah bin Abdullah bin Baz rahimahullahu ta'ala, anamzungumza Sheikh Muhammad Amani al-Jami baada ya kufa kwake, na anaelezea namna watu wanamsema vibaya na akiwaradi. Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, Sheikh Saleh Al-Fawzani na wengineo wote wanamzungumza Sheikh Muhammad Amani al-Jami wakimjua tangu yuko hai na baada ya kufa kwake. Hawakuzungumza juu ya uanzilishi wa kundi lake kwamba kuna kundi kaanzisha, kuna kadha kadha wa kadha. Sasa wewe wajua kwamba hawa wamnasibishia shekhe jambo baya, jambo ovu, alafu waulize swali hilo mbele yao, watoa fatwa ya kuwaunga mkono hawa. Wewe ni nani? Wewe katika wao, wewe ni mwenzao. Sasa wewe unayochukia chukia chukia, kufa na chuki yako. Daktari mwenyewe, daktari mwenyewe, mimi nimemwelewa daktari mwenyewe, kufa na daktari wako. Lakini tutasema kitendo alichokifanya ni khidlan, ni kuwanyima nusra wale wanawachuoni, ni kitendo kiovu, hakikubaliki. Kwamba mimi sitajibu hapa, nitaeleza hapa Ibn Uthaymeen kasemaje. Haya, waanza kusoma fatwa ya Ibn Uthaymeen. Huyo Ibn Uthaymeen mwenyewe ambaye ameeleza kwenye kitabu chake, katika kitabu Sharhi al-Arba'in an-Nawawiyya na sehemu nyingine kwamba kuna Hizbu Salafi, kuna kadha, kuna kadha. Sheikh Rabi huyu hapa yuko mbele yake sasa amekuja. Sheikh Rabi huyu hapa mbele yake amekuja. Sheikh Rabi alifanya ziara kwenye markazi ya Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen, akatoa muhadhara. Sheikh Ibn Uthaymeen akatoa taaliki yake, akaeleza kwamba huyu Sheikh Rabi yuko katika upande wa as-salaf, as-salafiyya, sikusudii hizbu ya salaf, huyu katika salafia ya haki. Wewe wamuingiza vipi kwenye kundi hilo? Kwa kutumia fatwa hiyo hiyo kwamba Ibn Uthaymeen kasema hivi, mbona humtoi yeye wakati Ibn Uthaymeen mwenyewe alimtoa? Hii ni khiana. Hii ni khiana wanaifanya baadhi ya walinganizi wa kihizbi. Ndio wengine wanasema lakini sasa hizi fatwa hizi za wanawachuoni, wajua watu wanabadilika, wanawachuoni wanaweza kutoa tazkia alafu wakabadilika. Wanasema namna hiyo, maneno ya kipumbavu kabisa. Haya, tukukubalia kweli watu wabadilika. Kweli kuna watu wengi wamebadilika walikuwa tazkia. Wewe tuthibitishie hili, kwa sababu wewe wasema kundi hili lilianza mwaka fulani na wanawachuoni walikuwepo na wakatoa fatwa zao, wakaeleza walioyaeleza, wakawasifu. Ibn Uthaymeen amemsifu bilkhusus Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali, Sheikh bin Baz amemsifu bil khusus Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali. Sheikh Abdul Muhsin al-Abbad amemsifu Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali. Tumeeleza hayo yote. Sheikh al-Fawzani na wengineo wote wamemsifu mtu huyu. Sheikh al-Albani amemsifu Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali. Wakati huo yeye anasema kuna kundi kalianzisha. Hawa hawakulijua, ulijua wewe kundi hili. Haya, tuthibitishie alibadilika mwaka gani? Kwa sababu salafia jadida nyinyi mwasema imeanza mwanzoni mwa miaka ya mwaka wa 90 baada ya vita vya Ghuba mwaka 91, 90, 91, 92 ndio ilianza salafia jadida. Hizi fatwa za wanawachuoni wakina Sheikh Rabi, wakina Sheikh Albani, wakina Sheikh Bin Baz, wakina Sheikh Muqbil, tumtoe Sheikh Muqbil, Abdul Muhsin Al-Abbad na wengineo zimekuja mwaka gani? Sasa tuthibitishie wewe kubadilika kwao ni kwa mwaka gani? Walibadilika waliposemaje? Kwa hiyo kuna vitu vingi hapa vya kuvitazama na kuviangalia, utaona hawa ya nafsi inawaburuta watu, matamanio ya nafsi. Sasa sisi hatuwezi kwenda na matamanio ya nafsi za watu, tunakwenda katika usawa. Hawa ni wanachuoni wa haki waliosimama katika haki, ni wajibu juu yetu sisi kuwatetea kwa haki. Ameteleza mahali fulani, amekhalifu dalili, haya ni masala mengine, hatuwezi kumfuata katika hilo. Ibn Taymiyyah na wengineo katika wanachuoni wametupa misingi madhubuti kabisa ya kuweza kutaamali na wanachuoni pindi wanapoteleza katika masala, lakini tutamjua kwamba huyu ni mtu wa sunna, ni katika ahli sunna wal jamaa. Ama sasa kuanza kutengeneza makundi na kuwabambika makundi hayo watu kwamba hawa wanachuoni kadha wa kadha, hii ni khata, ni kosa hili. Na yote haya yamekuja kwa sababu kuna watu wao wanawapenda. Unajua asili ya mahizbi kutokea ni kwa sababu wana mashehe zao waliopinda, wao wanawapenda. Mashehe walipowajeruhi mashehe hao, wao wakajenga uhasama, wakajenga uhasama tu kwa Sheikh Rabi, kwa Sheikh Muhammad, Sheikh Muhammad Aman al-Jami, kwa Sheikh Muqbil na wengineo, kwa sababu wamewajeruhi watu wao wanaowapenda, na wao wameweka mapenzi ambayo sio ya haki. Sasa haya, kuna watu wamejidhihirisha nao, wamejitokeza na mapenzi ya kuwapenda baadhi ya maduati, baadhi wala si katika ahlul ilmi. Kama mtu ampenda fulani tu, amezungumzwa mtu huyo kwa makosa alionayo, basi yeye yuqimu dunia, anaweza kukhalifiana watu wote, akaamua hata kuacha dini, akaamua kuacha kuswali kwa sababu shekhe wake kasema. Ni kwa haki? Kwa jawabu ndio, basi rudi kwenye haki. Jawabu sio, kama si haki, tetea kwa hoja na dalili. Hili ni jambo la kwanza. Kuhusu suala la kumpa muda Dr. Islam, sisi tulijua, tulitoa mwezi, tulijua hana majibu katika hili. Majibu yake yeye ni jumla jumla tu. Tuzungumza kuna watu, tuzungumza masuala ya kupendwa, kuchukiwa kwa ujumla ujumla, kuhusudiwa, kwamba kuna watu wana hasad, kuna watu wana kadha, kiujumla jumla, na hana majibu sahihi katika hili, kwa sababu sisi tumemuuliza maswali, yeye anajua kwamba haya ni maswali ya msingi na anataka majibu ya kielimu na hawezi kujibu. Kwa hiyo tulijua hatajibu kwa sababu uwezo huo hana. Ilikuwa cha kufanya yeye ni kurudi kuacha batili aliyonayo na kuwakanyaga wale ambao ameshukia kwao na akenda kuwatia nguvu na kuwanusuru. Angewatandika wale akawabainishia batili yao. Huo ndio utaratibu wa sawasawa, na si kujitetea binafsi. Angelifanya hilo, lakini sasa mtu tayari ameshajichagulia upande fulani, mtu ashajichagulia upande wake kwamba mimi upande wangu ni huu, na anazungumza na awamu, kwa sababu tulabu ilmu hawezi kumuelewa. Wewe unatakiwa hiki na hiki. Wale washabiki, unajua katika mambo ya dini pia kuna watu ambao wameamua wao kwa washabiki kama mashabiki wa mpira. Sisi hatuwaangalii mashabiki jamani, Wewe shabiki wako, kama una ushabiki wako peleka huko. Salafia haina mashabiki, dawa salafia haina mashabiki, umeelewa? Kwa hiyo nilikumbuka hili, na kuna watu walikumbusha mwezi tayari, amesema nini? Hajajibu kitu. Sasa tulijua kwamba hatajibu kitu. Sasa kuna ratiba ambazo naendelea nazo, nitarajia kwamba nitazimaliza ndani ya wiki mbili, wiki tatu, lakini haikuwa hivyo. Kwa hiyo ratiba zile siwezi kuzikatisha, nitaendelea nazo insha Allah mpaka nitazimaliza, nitarudi kwake mara nyingine kumkumbusha insha Allah kwamba hii maslaki yako unayokwenda nayo sio sawa. Tutamkumbusha kila mara kwamba maslaki hii sio sawa, hata kama waona waonewa, wadhulumiwa, watu wana kadha wa kadha, lakini si maslaki ya sawa, si njia na utaratibu wa sawa wa wewe waunga mkono watu wanaowatusi na kuwadhalilisha wanawachuoni bila ya haki. Maana Barahiani yeye ashaamua mwenyewe, vyovyote itakapokuwa ndio wache ni mbaya tu, wacha mimi nipambane hivyo hivyo mpaka nafa. Sasa sisi hatumwangalii yeye bil khusus, na ndio maana mara nyingi anazungumza kumnyamazia. Tunajua kwamba yale tuliyozungumza watu wameelewa, na da'wa salafia yaeleweka, ila kwenda mbele da'wa inakuwa. Sasa kama anazungumza mambo mengine kwetu sisi binafsi, kwa yule binafsi, hilo haitudhuru sisi, dawa inakwenda mbele. Yani jambo ni kubwa zaidi kuliko Barahiani. Barahiani sasa si kitu, ule wakati wake wa kwamba kutembea huku na huku kwa msema yeye, ule wakati ushakwisha, hana jambo tena. Sasa wewe utakuja huku Moshi uzungumze, watahadharisha Barahiani si mtu mzuri. Watu wameshaelewa siku nyingi, kuna shida gani tena? Sitomwacha wapita hapo ndio Mang'ombe, kutoka hapo ndio jambo lishanyaa. Kuna watu washaamua kwamba sisi tunakufa na mzee, tunakufa na babu. Kufeni naye, mtafufuliwa naye. Arrajulu ma'a man ahabba. Katika athari za mapenzi ni hili, mtu atakuwa pamoja na anayempenda yaum alqiyama, siku ya Kiyama. Wampenda kwa sababu gani? Anampenda tu, shauri yako. Umefahamu? Kwa hiyo lile jambo lake sisi tumelifunga, ila inapotokea munasaba tunaona sasa hivi yetu tuliweke sawa hili, kaleta hili tuliweke sawa hili, lakini anazungumza mambo mengi, tajua hivi huko kwenye mitandao, abishana watoto huko na vijana huko kwenye Facebook, si wapi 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 wapi, anasema achoki, akidhani kwamba aweza kuididimiza dawa hii au kuizuia kwa mikono yake. Hawezi, sitajua hawezi. Ni mamoja sisi tuko hai au tumeshakufa, kwa sababu jambo lishashika njia yake. Dawa ina watu wake, walinganizi wake, si mtu mmoja wala wawili wala watano wala 10. Alhamdulillah, dawa iko wazi mbele, wazi kabisa, si ya mtu fulani kwamba dawa hii ni ya mtu fulani, si yake, si dawa ya mtu fulani. Ikiwa katika akili yako ufikirie kwamba dawa hii ya mtu fulani, akifa fulani au tukimsema fulani na dawa imekufa, uko mbali kabisa, akili yako imekudanganya. Kwa hiyo mwacheni ahangaike, atapetape, arukeruke. Alhamdulillah, hadhihi da'wa mansura, dawa hii itakuwa ni yenye kunusuriwa insha Allah, na wala hakuna anayeweza kuizima, kwa sababu sisi tunaamini kwamba huu ndio Uislamu sahihi, huu tunaotangaza ndio Uislamu sahihi. Sisi tuna madhaifu yetu, pengine tukashindwa kuutekeleza ule Uislamu sahihi, lakini ndio huu. Kwa anayetaka kufa afe kwenye njia hii, ndio tunavyoamini. Na kiigizo chetu si Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale walio pamoja naye katika masahaba as-salafu salih, ndio kiigizo chetu, si fulani na fulani na fulani. Hakuna mwenye usalafi wake, hakuna kwamba huyu usalafu ni mali yetu sisi, ndio tujinasibu. Ni njia nataka watu waipite njia hii. Insha Allah tukipata wasaa wa kumzungumza kubainisha jambo la Dr. Islam tutafanya hivyo mara nyingine, lakini kwa ufupi maelezo yangu ni haya. Nimesema kwa ufupi kwa sababu yalikuwa